Taarifa ambayo inawiana na visa hivi vya utekaji nyara. Ongezeko la visa hivyo vya utekaji nyara nchini limezua hofu na ghadhabu, huku wanaharakati wa haki za binadamu na familia za waliopotea wakitaka hatua za haraka zichukuliwe. Wanaharakati wametoa makataa ya saa 48 kwa mamlaka kuchukua hatua, wakionya kuwa Jumatatu ijayo kutakuwa na maandamano ya nchi nzima kudai haki, kama anavyotuarifu Anne Odida.
Wanaharakati wa haki za binadamu wametangaza maandamano makubwa Jumatatu Desemba tarehe 30 wakitaka kuachiliwa mara moja kwa watu ambao wametoweka katika wimbi la utekaji nyara kote nchini. Wanaharakati hao wamezipa mamlaka husika makataa ya saa 48 wakionya kwamba kushindwa kuchukua hatua kutalazimisha maandamano.
We join all patriotic Kenyans in calling for nationwide protests on Monday, the 30th of December 2024, to demand for justice and accountability.
Monday, we are going to call for the mother of all protest. It's not only in Nairobi. We are going to call for the protest in all 47 counties.
Wanaharakati hao wanaripoti kuwa katika rekodi zao watu 93 wametoweka tangu Juni, huku mwathiriwa wa hivi punde akiwa Kelvin Muthomi mwenye umri wa miaka 23 ambaye inadaiwa alitekwa nyara eneo la Githurai, Nairobi hapo jana.
In December alone, we have documented 13 abductions, with the most recent one being yesterday evening.
Familia za waliopotea zinakabiliwa na uchungu na kufadhaika huku zikiendelea kuwatafuta wapendwa wao. Wengi wameitaka serikali kuingilia kati na kusaidia kuwaunganisha jamaa zao.
Sisi kama familia tunaomba tu president aachilie tu vijana wetu. Juu sasa tumekuwa tukiteseka, hata saa zingine hata hatukuli juu tuko na stress. Watoto wetu wamekuwa wakiabductiwa, wanapelekwa mahali hakujulikani na simu zao zinafungwa. Sasa unapata hata kupata information yoyote hakuna. Sasa tunaomba tu government tu, Mr. President, please ingilia kati uone watoto wako wanaumia.
Alishikwa na watu walikuwa wamevaa mask, na kutoka hiyo siku mpaka wa leo walimshika na wakazima simu zake, na mpaka wa leo tujui mahali wako. Wajawahi piga simu akasema wako police station fulani wala wako mahali fulani. Kutoka hiyo siku alipotea mpaka leo hatujui mahali wako.
Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja hadi sasa amekana kuhusika kwa vyovyote katika kutoweka kwa watu hao. Hata hivyo, wanaharakati wameibua maswali mazito wakiuliza ikiwa si polisi basi ni nani?
We want to know from Mr. President, your Inspector General of Police has told Kenyans that it's not the police abducting. Are you also in agreement with IG? And then, if it's not the police, then who is doing this? Down with abductions, down.
Familia na wanaharakati wanaungana katika matakwa yao ya kuchukua hatua mikononi mwao iwapo serikali haitaingilia kati. Maandamano ya Jumatatu yanatarajiwa kuwa mabadiliko makubwa katika kupigania haki kwa wale ambao wamesalia kutoweka. Anne Odida, TV47.